Nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala rasulihil karim, amma ba'd. Ndugu zangu wapenzi watazamaji, tuchukue tena fursa kwa mara nyingine kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalal, Allah ambaye an'amana bil Islam, ametuneemesha sisi kwa neema hii ya Uislamu, lakini pia kwa kuifuata sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Ama leo ninazo nasaha nyingi sana, lakini nitazitoa inshallah. Miongoni mwa nasaha zangu leo yauma arbia, nataka niende muhadhara, lakini mada yangu nilikuwa nataka nizungumzie aya moja tu inayosema alladhina hum yuraun, alladhina hum yuraun, ikisindikizwa labda na aya inayosema wama umiru illa liya'budu llaha mukhlisina lahu ddin hunafaa wa yuqimu salah wa yutu zaka, lakini mwisho wa dhalika dinul qayyima. Kuna kitu ambacho ni cha kibinadamu kinatupitia watu wengi sana. Kuna kitu ni cha kibinadamu kinatupitia kama binadamu, lakini nitakifafanua kwa upana. First of all, I would like to thank my God for making to be alive and give me a good health. Many thanks to my parent for teaching me well how to live with the different people in the world and giving me basic needs. Na kuendelea. Nimeyataja maneno hayo mawili, lakini nitakuja kuyataja kwa upana. Lengo langu unajua ni nini? Sitaki kuponda lugha ya Kiingereza Wala sitaki kuponda lugha ya Kiarabu. Lakini kuna kitu nakiona, utamkuta msanii wa nyimbo au msanii wa Bongo Movie akiingia kwenye interrogative, katika interview, katika mahojiano, katika conversation, akianza kuhojiwa pale ni yule yule, lakini unamkuta Kiswahili kesha kisahau. Brother, you didn't say, wanaongea ile slang wanaita kidogo, you know sometime, yale makeke mengi yale, yani haongei mpaka atie uzungu, lakini wanahisi ndo brand yao, sawa eh? Na ndo ukileo, na ni sawa kwa yale mambo yao wanaoyafanya ni sawa, lakini protocol na ukweli wa mambo ulivyo ni kujionesha. Yale ni makeke, ni sifa, lakini wewe ni Mswahili tu. Sasa jambo hili kwa bahati mbaya limepitia mpaka walimu wa kidini. Kwa jambo hili, unajua kuna mtu Sheikh Omar kazi zake ni maktaba, ni za kiofisi. Sasa kama kazi zake ni za kiofisi, anaongea uzungu mwingi. Sasa ile anavyoongea uzungu mwingi, ukipata conversation naye mkazungumza, basi ni kweli inampitia ile lugha. Unakuta of course sometime, yani unamuelewa, si kwamba ile kulazimisha. Au ni mwalimu wa madrasa, yupo katika kulia fulani, anatichi watoto, anaongea Uarabu mwingi. Ziko madarisi ni marufuku kuongea Kiswahili, Uarabu ni mwingi. Kwa hiyo unakuta hata akiongea na wewe kile Kiswahili chake anapitiwa, utasikia akhui, lakini umeshafahamu vizuri, yani ashakuwa tepetepe kwa ile lugha. Lakini mwingine sawa, ni ile sumaa kwamba na mimi ni wa kileo, na mara nyingine anachemsha, anaongea. Kwa mfano mmoja alimwambia askari mmoja, unajua yanapotokea mambo ya corruption kama haya, umeona ni kushuka chini tu ili tuyatatue. Yule askari ambia, unajua maana corruption? Yeye akisema corruption anajua ni problem. Ambia corruption ni rushwa bana. Kwa hiyo imetokea corruption gani hapa? Hii ni ule umakeke umezidi. Mtu mmoja alikuwa kila kinachotajwa jambo na yeye lazima ashare.
Bwana, hata kule Spain, Andalus Spain, kule kwa Real Madrid. Akasema pale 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 Spain ndio. Akasema ile nchi kwa geography ni ndogo sana. Angalia, akaongeza hata pale kwenye geography nishawahi kuishi miaka 2. Ambia salala. Wewe kwenye ramani nako umeishi. Sasa unakuta anasema ria inavyopita katika amali zetu, katika matendo yetu, hatuwezi kuihisi, ni kama vile damu inavyopita katika mishipa. Damu ikipita katika mishipa huisikii, kama imezunguka mabegani husikii. Sasa na ria, Mtume sallallahu alaihi wasallama alivyoihadithia hadithi ya Masiha Dajjal, watu wengi walipata fadhaa kwa kuogopa, lakini akasema kuna jambo na kuhofieni zaidi kuliko hilo. Masahaba akaogopa, ala, yani kuna utisho tena zaidi ya Masiha Dajjal? Ambia ndio, ashirkul khafiya, shirki ndogo hii naiogopea kwenu na wengi mtaingia. Wa hiya riya wa huwa al-amalu li ajli nnas. Ria, sifa, kufanya mambo watu wakusifu, wakuzungumze, wakuone. Unamkuta mtu akiwa mbele ya wanawake lugha yake inabadilika, akiwa kwa watu fulani lugha yake ikibadilika, akiwa kwa watu wake wa kawaida lugha yake inabadilika. Haitakiwi uwe hivyo. Hatusemi watu wasiseme Kizungu. Nimezungumza hayo maneno mawili ya Kizungu, nitazungumza tena, maana mwingine anasema hajakisoma hakijui. Kinajulikanwa, kinajulikanwa. Na hata Kiarabu kinajulikanwa, lakini tunataka nitaizungumza kwa upana katika darsa, itafahamika, itazungumza pointi nyingi sana ili tuokoe amali zetu, kwa sababu wapo watu siku ya kiyama ni qurra, ni qari mzuri, ana tajwidi nzuri mashallah, lakini siku ya kiyama ataletwa mbele za Allah, Allah atamwambia wewe ulisoma ili watu wakuite qari, huna malipo kwangu, ushasifiwa ndo malipo yako, kisha akatupwa motoni. Hii si hasara hii. Lakini kuna baadhi ya shuyukh, mtu ni mwalimu mkubwa wa dini, ni mahir, ni bingwa katika usomaji, lakini atakuja mbele za Allah akidai naye fadhila zake aende peponi, ataambiwa wewe ulisoma ili watu wakuite shekhe mwalimu, na ushapata fadhila za kusifiwa, huna malipo kwangu. Mimi nataka mukhlisin, watu ambao walifanya vitu kwa ajili yangu mimi tu, hao ndio nawataka. Lakini kuna duati, makhatibu au mimbari, akizungumza inatetemeka, inalalama, wiki nzima anaitunga khutba, na akitoa khutba lazima muandamane, lazima mjae mpaka madirishani. Naye huyu siku ya kiyama atasogea mbele za Allah akitaka aende peponi. Allah anamwambia wewe ulilingania watu ili uitwe dai mkubwa, unajua kuzungumza vizuri, unajua kuyapangilia maneno, sasa ushasifiwa, unataka nini kwangu? Huna malipo kwangu. Akachukuliwa akapelekwa motoni. Ikhlas. Ikhlas ni kitu muhimu sana. Ikhlas. Sheikh Omar, sawa eh? Siku moja kuna mtu mmoja, sawa eh? Alikuwa anasali, watu wanafanya darsa kama hivi, wakati wanafanya darsa wanaswali wanaswali. Sasa akaingia, watu wanafanya darsa, kaja katikati hapa kwa mudarris, akafunga swala, Allahu akbar, afu shingo yake kaipeleka pembeni kinyonge, bismillahi arrahman. Mudarris amenyamazeni. Alipotoa salamu sasa, assalamu alaikum warahmatullah, kama roboti, assalamu alaikum warahmatullah. Yule mudarris akamwambia, shekhe, hebu tufundishe na sisi tutaswalije kwa ikhlasi kama wewe. Akaambia, kabla sijakufundisheni hizo raka mbili hizo za suna tu, bado faradhi sasa nikiswali. Yaani nikiswali utaona hiyo ikhlasi yake hatari kweli. Haya mambo si. Kuna ikhlas na istikhlas. Na ikhlasi ya hakika hata ibilisi hawezi kuiona wala kuiharibu, wala malaika haijui hii ni ikhlasi. Bali kuna baadhi ya watu pia huwaambia watu hakufanya kwa ajili ya Mungu. Haya mambo ya ikhlasi yanajua Mungu pekee. Kwa hiyo darasa hili nataka kuwaasa watu tuzungumze vizuri kizungu chetu panapohitajika, tuzungumze vizuri Kiarabu chetu panapohitajika, na lugha ambazo tunazijua, lakini isitokee jambo lolote tukalifanya kwa sababu ya sifa, kwa sababu ya ria, kwa sababu ya kujionesha. Kile kitu ambacho kinaruhusiwa na sheria kukidhihirisha watu wakakiona, basi utakifanya. Huu ni mlango mpana sana na tutaujadili inshallah, kama leo Mungu atatujalia kwenda muhadhara. Inshallah muhadhara wetu wa leo utazungumzia umuhimu wa ikhlas katika matendo yetu yote, albarizatu walkhafiya. Ama leo sina maneno mengi, nimekuleteni mbele yenu dawa za husda na dawa za uchawi na dawa za majini na dawa za kinga za miili dhidi ya mambo ya kichawichawi. Bas khalas. Na kukuambieni kwamba watu inapaswa wafanyiwe visomo, watu wafanyiwe dua, waombewe Mungu, wasomewe Qur'ani na watu ambao ni wabobezi katika fani hizi za tiba. Fitna za majini zimeenea kila kona, fitna za uchawi, watu hawana amani, hawalali, majumba yanawaka moto ndani yake, lakini ndoa zinafitinishwa, watu wamefarikishwa na kuendelea. Lakini sambamba wa yote hayo, pia hizi husda zinaturudisha nyuma. Mbele yetu kuna baadhi ya dawa ambazo zinatibu hasadi. Hizi dawa mbili, dawa hizi mbili ni kiboko kweli kweli ya mambo ya aini na hasadi. Ukizijumlisha zikiwa tatu, zinasaidia kuondosha mambo ya majini. Yule mtu anayepayuka, hii ni robo dozi yake. Mtu anayepayuka payuka majini, kupoteza poteza mimba na kadhalika, basi hizi dawa zinamsaidia sana. Ukiziongeza hizi dawa zikawa nne, ni tiba ya majini mahaba. Yale majini yanaokuja usiku usiku kwa ajili ya ishu ya tendo la ndoa, basi mtu zikiwa nne hivi, hii ni tiba sana kwake. Lakini pia kuna dawa kwa sababu ya kinga ya nyumbani, hii inaitwa wiqayat. Majumba ambayo hayana utulivu au sehemu za biashara, macho haya hayaachi kutizama, basi miti hii inasaidia sana. Kwa hiyo unaweza ukapata dawa tano hapa, umetibu mwili, umetibu mahaba, umeondosha nuksi, lakini umeikinga nyumba yako. Sambamba na yote, dawa ya kutoa uchawi. Kuna watu wana uchawi mgumu, sihr madfuna. Kuna ile sihiri iliyozikwa, tena imezikiwa katika tumbo la mtu. Mwangaji kaenda kuzika kaburini, anaashiria kwa tumbo la mtu kufunga kizazi. Lakini kuna sihr alhawatif, uchawi wa sauti ule. Mtu anasikia mara kaitwa jina fulani, we umeniita. Hizi zote zimejaa. Kuna vijidawa hivi, hii hapa inaitwa dhihabu rijsa shaitani, ni vidonge hizi. Hivi vidonge hivi vya kiasili, pills hizi. Mashallah, tabarakallah. Hii dawa hii, kuna watu ambao wamekuwa na mashetani mpaka hawana hamu ya chakula. Kwa hiyo mtu dawa hii anainywa kidonge kimoja tu kila baada ya siku tatu, inafurahi sihiri zote na inatoresha sumu zote na ile kupayuka payuka. Dawa nzuri mno sana. Lakini kuna vidonge vingine vya staili hiyo. Hivi vidonge hivi anameza vitatu asubuhi, vitatu mchana, vitatu jioni. Hizi nazo zinaondosha hali ya sihiri, anamumunya tu hivi au anakunywa na maji. Lakini pia kijidawa hichi kimechanganywa dawa nyingi, ni kwa ajili ya kupambana na aina mbalimbali za majini tofauti. Na dawa nyingine ni dawa hii ya rujumu. Rujumu hii ni dawa ambayo pia ni kinga nyumba, lakini peke yake bila hizi inaweza ikaondosha mambo ya aini na hasadi. Jibu lake tumepata pisi 9. Jibu lake tumepata pisi 9 takriban. Hizi pisi ziko 9. Ukiwa mbali ni vizuri ukaagizia hizi pisi 9. Waweza ukazitumia zote kwa pamoja au ukaanza na hizi tatu, zikiisha ukaendelea na nyingine. Hizi pisi ziko 9, hazibebeki zote, lakini nitakuonesha tu, moja imeenda chini. Hizi pisi ziko 9, moja imeenda chini. Hizi dawa hizi. Hii ni dozi kamili kwa mtu mwenye mashakili ya maradhi ambayo hayatibiki hospitalini. Yaani wewe unaumwa, moyo unaenda mbio, sukari inapanda ovyo, pressure, na ukitizama hospitalini huonekani maradhi, basi inshallah tumia dawa hizi. Na ukiwa una uwezo wa kutusogelea karibu pia, basi ni vizuri ukapata na visomo tukushike kichwa. Lakini pia kama uko mbali na huna mashakiri yoyote, Usisubiri akakupata mashaka, waweza ukazitumia, hakuna ziada mbovu, ukaweka matumizi kama ya kinga ya uchawi mwilini mwako. Usisubiri mpaka akuroge. Wakikuroga wanaweza akakuroga vibaya, lakini walillahi alhamdu, ukadumu na adhkari na dua mbalimbali, ukatumia na hizi dawa, insha Allah Mwenyezi Mungu anaweza akakusaidia. Na kuogaoga ya madawa ndio yanasababisha uendelee kudumu kazini kwenye cheo chako, ndio yanasababisha usitimuliwe kazini. Fitna zimejaa kila pahala. Ukitaka kuruka gana na nyonga, usisubiri mpaka washakutimua. Na wachawi pia nao hawajalala, kila siku wana vituko vyao. Ni vizuri tukakaa kwa tahadhari. Hizi ndo tunguli zetu za kisheria hizi. Lakini mbali ya hivyo, majini pia nao tunapishana nao mara kwa mara, na siku hizi wamecharuka kama nini. Wanatoka baharini humo wanakuja kuingia katika majumba yetu. Na sisi tunazaa, tuna vitoto vidogo ambavyo havijui hata kujikinga. Basi ni vizuri ukanunua mafuta yako kama haya ukawa unapaka watoto, wala si ushamba, wala sio kienyeji, wala si mambo ya kizamani. Na kama unaiona ya kizamani, basi old is gold, cha zamani ndo cha thamani. Baada ya kuyasema hayo, nichukue fursa hii kukushukuruni kwa muda wenu ambao mtachukua kutizama video hii. Usisahau kushare na kukomenti, naam, na kumpa mwingine. Lakini sambamba na yote hayo, sisi tupo nchi ya Tanzania, wala si mbali, Dar es Salaam, Buguruni, Rozana, popote tunaweza tukakuletea msaada huu inshallah ukakusaidia. Wajazakumullahu khair, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.